Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi ni lazima kujisimamia, na hiyo ni silaha moja ambayo kila mtu anaweza kujisimamia. Mafuta hayana mwanamke wala mwanamume. Paka miguu yako kama umefungwa, usisafiri kazini. Watu wengine tu wanapata safari, wewe upate. Utakapojipaka sema najifungua, kama walinifunga nikae hapo tu nisisafiri. Hata safari ya mikoani ya kikazi siendi. Jamani, jifungue, jifungue. Utakuta unaambia bwana utaanza na Mbeya, lakini kuna safari ya South Africa, hivyo hivyo baadaye unaenda Marekani. Naongea na kanisa ambalo nataka likomae kiroho, nataka likue kiroho. Usiwe bebi maisha yako yote, usiwe mnung'unikaji, uwe mtu wa kutia moyo wengine. Majaribu hayana budi kutupata, lakini Bwana amesema kuna mlango wa kutokea. Nataka macho yako yaone mlango wa kutoka kwenye majaribu yako, kwenye shida zako, kwenye misukosuko yako. Mimi naomba na limiti zangu, ni mwanadamu, lakini wewe mwenyewe utaomba kwa machozi. Umemsikia mama yule alikuwa analia. Wote tumeomba kwa ajili ya wagonjwa, lakini yeye anajua kinachomzinga. Pengine yuko ICU. Pengine ana ugonjwa wa tatu wa nne. Sasa kulia kwake na kwako ni tofauti, na wewe utakapojiombea mwenyewe ni tofauti, na mimi mchungaji wako nikikuombea ni tofauti. Mungu wabariki, Mungu wainue. Ndio imeisha. Lakini wewe unajua nini kinakusibu? Nina kesi ya kusingiziwa. Mungu nione. Ulisema utaniweka mbali na kuonewa. Nimefungwa, nimekopesha wengi hawanilipi hela. Napaka mikono yangu mafuta ya upako kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyeng'ang'ania hela zangu awe na utisho, malaika mtishie, awe na hofu, arudishe kwa uoga. Kila mafanikio yako kwenye mdomo wako, unachokiri ndicho utakachopata. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikiomba ninaonyesha mfano kusudi ukienda nyumbani ukaombe zaidi, lakini useme mchungaji aliniombea, haitoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wachungaji mlio madhabahuni, njooni mnisaidie mahali hapa wote tena tuombe. Iwe nguvu. Watu kule nyuma mliokaa, elekezeni mikono. Tunabariki tena haya mafuta. Badala ya kuyaona mafuta ya kawaida, iwe mafuta yanayoleta miujiza, ishara na maajabu. Baba Mungu.
Tunatangaza kwa jina la Yesu, nguvu iliyo hai ikaambatane na mafuta haya, nguvu ya kuvunja nira, ya kuondoa magonjwa, ya kuondoa mikosi, ya kuharibu laana katika jina la Yesu.
Onekana Bwana katika jina la Yesu. Tunaweka wakfu mafuta ya Bwana wanapokwenda kutumia, yakavunje nira, yakaharibu magonjwa, yakaondoe mikosi katika jina la Yesu. Mafuta ya Bwana kwa mikono hii Jehova, kwa mafuta ya Bwana wakafunguliwe, wakalale kama watoto wachanga katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Mbinguni duniani, hakuna kama wewe. Hata uko kuzimu, hakuna kama wewe. Hata uko kuzimu, hakuna kama wewe. Hakuna Baba, hakuna kama wewe. Hakuna Yesu, hakuna kama wewe. Mwenye mamlaka, hakuna kama wewe. Mwenye nguvu nyingi, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna kama wewe. Jina lako Mungu kweli la ajabu, kila linapotamkwa lafanya maajabu. Viwete watembea kwa jina lako Baba, viziwi wasikia kwa jina
Yesu. Kwa upako wa mafuta ninawavuta kutoka kwenye magonjwa kuingia kwenye uzima tele kwa jina la Yesu. Kwa upako wa mafuta ninawavusha kutoka kwenye kukataliwa kuingia kwenye kibali cha Mungu kwa jina la Yesu. Mungu, kwa upako wa mafuta ninawavusha kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye mafanikio makuu kwa jina la Yesu. Mungu, katika jina la Yesu, kwa upako wa mafuta ninawavusha kutoka kwenye uduni kuingia kwenye kutambulika kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Pokea biashara kwa jina la Yesu. Pokea ndoa yako kwa jina la Yesu. Pokea mtoto kwa jina la Yesu. Kwa maombi haya ninafuta kila utasa. Kwa maombi haya ninafuta kila magonjwa katika jina la Yesu yatoweke. Katika jina la Yesu yahame. Navunja kila ajali itoweke kwa jina la Yesu. Navunja kila uduni ukutoke kwa jina la Yesu. Naachilia mafanikio, pokea kwa jina la Yesu. Naachilia kufunguliwa kwako, funguka kwa jina la Yesu. Naachilia baraka na mafanikio, pokea kwa jina la Yesu. Mungu akupe haja ya moyo wako. Mungu akupe furaha ya Roho Mtakatifu. Mungu akupe kushangilia na wengine. Mungu akupe kula kwa kupenda kwako. Katika jina Yesu. Mungu akupe kuhesabu pesa. Mungu, tunakushangilia kwa makofi na vigeregere, kwa maana utatenda, kwa maana utafanya, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu pokea. Nenda ukang'are kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Nenda ukainuke kiuchumi kwa jina la Yesu. Nenda hasara zikakome kwa jina la Yesu. Ubarikiwe. Amen.
Hebu chukua mafuta yako, chukua mafuta yako. Ndio maana bishop akakupa silaha. Hiyo ni silaha. Kuna watu wamefungwa wasifanikiwe. Kuna watu wameshikiliwa. Kuna watu wamewekewa, wametamkiwa maneno. Kuna watu wamefungwa kutoka kijijini kwao. Kuna watu wametamkiwa ya kwamba hautakaa ufanikiwe mpaka unakufa. Leo kwa neno la nabii mkuu, hiyo nira inavunjika kwa jina la Yesu. Nasema inavunjika kwa jina la Yesu.
Amen.
Uko hapa una mafuta, hebu weka kidogo kwenye mkono wako. Tunakwenda kuvunja nira zilizokushikilia. Weka kidogo tu kwenye mkono wako. Kama jirani yako hana, mpe naye kidogo tu kwenye mkono. Aguse tu, achovye tu kidogo. Kila mtu apate kidogo tu kwenye mkono. Na kwenda kufungua maisha yako. Kuna watu hapa watakapopaka mafuta mtaona. Kuna wengine wameshikiliwa kijijini, watakuwa wanatoka. Kuna wengine majini yamewashikilia, wengine mizimu ya kwao, wengine maneno ya viapo yatakuwa yanavunjika. Usipake ya mafuta, ukishashika shika tu. Ngoja tukupe utaratibu namna ya kupaka ya mafuta. Tunaanza na paji lako au tutaanza na miguu yako, kwa sababu umekaa. Tuanze na miguu yako, alafu tukimaliza tutakuja kwenye paji la uso. Lazima vifungo vya umasikini vikuachie. Lazima vifungo vya umasikini vikuachie. Sema Bwana Yesu, kwa upako wa mafuta haya, kila kamba, kamba ya kichawi, minyororo yote ya kuzimu iliyonifunga ili nisifanikiwe, iliyoshikilia miguu yangu, roho za umasikini zilizofunga hatua zangu, sema fire, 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 kwa upako wa mafuta, kwa jina la Yesu, kila minyororo ikatike, ikatike, ikatike.
Bwana Yesu, upako wa mafuta haya, kila kamba, kamba ya kichawi, minyororo yote ya kuzimu iliyonifunga ili nisifanikiwe, iliyoshikilia miguu yangu, roho za umaskini zilizofunga hatua zangu, fire, fire, fire! Upako wa mafuta kwa jina la Yesu, kila minyororo ikatike, ikatike, ikatike.
Kila uchawi nilioruka ulioshikilia miguu yangu, sema fire, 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 kwa jina la Yesu.
Roho ya uchawi iliyoondoka, iliyoshikilia miguu yangu, fire, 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 fire! Kwa jina la Yesu, kila vifungo vilivyoshikilia miguu yangu, fire, fire, fire!
Kila vifungo vilivyoshikilia miguu, sema fire, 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 kwa Jina la Yesu, kila kamba iliyonishikilia, iliyoshikilia miguu ikatike, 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 ikatike kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila kamba iliyonishikilia, iliyoshikilia miguu ikatike, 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 ikatike kwa jina la Yesu.
Sema fire, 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 fire!
Fire, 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 fire.
Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Inua mikono miwili juu hapo hapo. Ona, kuna kamba zinakuachia, kuna vifungo vinakuachia, kuna watu wanatoka sasa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina, katika
Hizo kamba zinakatika, zinakatika, zinakatika.
kwa jina,
Naachilia moto kila miguu iliyoshikiliwa, iliyoshikiliwa kijijini, iliyoshikiliwa kule na mizimu, iliyoshikiliwa na majini, iliyoshikiliwa na nguvu za giza, iliyokamatwa kokote, ninaachilia moto kwa jina Yesu.
katika jina la Yesu. Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ni moto kwa jina la Yesu,
Majini yote ninakamata, roho zote za kichawi, roho zote za kichawi, hata kama walichukua nyayo zako wakapeleka kwenye kafara, kwa jina la Yesu, huo ni moto, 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 huo ni moto.
katika jina, kwa jina la Yesu,
Hiyo ni operation. Huo ni moto, huo ni moto, kila kona mpaka kule nyuma, kwa jina la Yesu. Wewe chini, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina
Wewe uliyekamata, kwa jina la Yesu, huo ni moto. Wahudumu ongezeka pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, jina la Yesu,
Kila nyayo zilizokamatwa zimewekwa kwenye kibuyu, zimewekwa kwenye chungu, kwa jina la Yesu, huo ni moto.
zinaachiliwa, zinaachiliwa
Piga kelele, piga kelele, piga kelele.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Yes, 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 ndio, ndio, hiyo miguu inatoka, inatoka huko alikokuweka kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachiliwa, naachiliwa, naachiliwa katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Hiyo miguu inakatika, hizo kamba za umasikini. Fire, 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 fire! Yenye majini wote mliowashikilia watu vijijini kwa njia ya uchawi, kwa jina la Yesu, huo ni moto, huo ni moto.
Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, huo ni moto katika kila eneo, katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Achia, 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 out! Walete hapa, walete hapa, walete, walete kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Wanatoka, wanatoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Popote walipojificha, huo ni moto, huo ni moto, katika jina la Yesu,
Hakuna nguvu ya giza itakayokaa kwa jina la Yesu. Umasikini ni roho,
kwa jina la Yesu.
umasikini ni roho na ina masikio.
Yes,
Na kuhani mkuu alivyofundisha neno hapa, shetani amechukia, kwa sababu leo unaachiwa, kwa sababu leo unafunguliwa. Kilichokushikilia leo lazima kikuachie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu.
Roho ya umasikini ina masikio, hata hivi tunavyoongea inasikia. Kwa jina la Yesu haitakaa. Kuna wengine wameapiwa viapo ya kwamba hawatakaa wafanikiwe, na ndio maana unajikuta kila biashara unaofanya inakufa, unapewa mtaji unakufa, unashika pesa zinapotea, unaajiriwa unafukuzwa kazi, kwa sababu wameapiza. Leo kwa jina la Yesu, aishivyo Mungu aliye hai na Mungu wa madhabahu hii chini ya Bishop Dr. Gertrude Pangale Rwakatare, yoyote waliyekuapia ya kwamba hutafanikiwa, leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. We ambaye huna mafuta, we ambaye huna mafuta, mwambie jirani yako akugusishe tu kidogo kwenye mkono hayo mafuta. Tuende kwenye hatua ya pili, na hapa ndo watu wengi watafunguliwa, maana hapa kuna wengine wako hapa lakini nyota zao zinawafaharisha watu wengine. Kuna wengine mko mahali hapa, nyota yako inatumikia watu wengine, wengine wanakula na kustarehe, lakini wewe maisha yako yamekuwa magumu, watu wameshikilia nyota yako. Hivi utakapoenda kupaka haya mafuta kwa jina la Yesu, hata kama nyota yako ilikuwa imeibiwa ili usifanikiwe, kwa jina la Yesu inakwenda kurudi sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Yes, katika jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, kwa upako wa mafuta haya.
Bwana Yesu, kwa upako wa mafuta haya.
Sisikii ukiongea. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Paka kule nyuma, sema kwa sauti. Sema Bwana Yesu, kwa upako wa mafuta haya, kila nira ya umasikini iliyonishikilia kwa jina la Yesu, leo iniachie.
Bwana Yesu, kwa upako wa mafuta haya, kila nira ya umaskini iliyonishikilia kwa jina la Yesu leo iniachie.
Kila aliyeiba nyota yangu anaitumia mahali popote, kwa upako wa mafuta haya, nyota yangu njoo.
Kila aliyeiba nyota yangu anaitumia mahali popote, kwa upako wa mafuta haya, nyota yangu njoo, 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 njoo
Sema njoo kwa sauti. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Chukua mafuta, jipake kwenye paji lako la uso. Jipake kwenye paji lako la uso. Angalia, kuna watu wanaachiliwa hapa. Kuna watu walikuwa wametupiwa roho ya kukataliwa. Kuna watu walikuwa wametupiwa majini. Kuna watu walikuwa wametupiwa nguvu za giza. Kuna watu wengine nyota zao zilikuwa zimeshikiliwa. Endelea tu kupaka kwa jina la Yesu. Endelea kusema ninafungua kibali, ninafungua nyota, ninafungua kwa jina la Yesu. Angalia, watu wanaachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Wahudumu wasaidieni kwa jina la Yesu. Endelea tu sema nafungua nyota yangu kwa jina la Yesu. Huo ni moto, huo ni moto. Angalia operation kule, wahudumu ongezeka kule kwa jina la Yesu, mpaka kule nyuma kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Huo ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, moto Yesu anatembea. Yesu, kila eneo moto unatembea, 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 unatembea katika jina la Yesu.
Nyota yako inafunguliwa. Kamba za umasikini zinakatika, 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 zinakatika kwa jina la Yesu.
Kila minyororo, kila uchawi, kwa jina la Yesu inakatika, inakatika leo nazikata kwa jina la Yesu,
Kila minyororo iliyokushikilia inakatika, inarudi, inarudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wahudumu saidia watu kwa jina la Yesu.
Popote adui ulipokaa inakaa katika jina la Yesu.
Nyota yako inarudi, inarudi, inarudi walipokuweka kijijini.
Hiyo nyota inarudi kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunarudisha
Huo ni moto. Fire, fire, fire.
ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huo ni moto unatembea kila eneo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Achia, achia, achia kila kamba iliyoshikilia maisha yako leo inakatika kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto katika jina la Yesu. Kila minyororo inakatika kwa jina la Yesu,
Haitakula tena. Roho ya kupoteza inakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Hiyo roho kwa Yesu uwekwe huru, uwekwe huru kwa jina la Yesu.
Ufunguliwe huru, funguliwe huru. Out, out.
Vifungo vya kila namna vikatike, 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 vikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Zinavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichoshikilia maisha yako out, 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 out. Achia kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu, sema asante Yesu, maana kila kilichonifunga sitakiona tena.
kwa jina la Yesu,
Asante Bwana Yesu kwa kunifungua kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, mshukuru Bwana, shukuru Bwana. Wahudumu ongezeka hapa mbele. Hawa watu walioanguka hapa mbele, askofu anatakiwa kuwekea mikono.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wahudumu ongezeka, ongezeka, ongezeka tu.
Kila kamba
Wahudumu ongezeka hapa mbele.
jina la Yesu,
Sasa hivi hao watu walioanguka, askofu anataka awekee mikono. Wasimamisheni wote. Yes. Inua mikono yako, funga macho. Nguvu ya Mungu inatembea kwa jina Yesu. Ona operation hiyo. Hiyo ni nguvu ya Mungu inatembea kwa jina Yesu. Toka kila nguvu za giza kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, toka chia moto, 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 huo ni moto, huo ni moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakamata mateka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mapepo, majini, mizimu kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya, kila roho zote za kichawi kwa jina la Yesu. Roho za umasikini kwa jina la Yesu. Kila vifungo vilivyokushikilia out, out, fire. Huo ni moto, huo ni moto. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 huo ni moto kila eneo, katika jina la Yesu.